Sabasaba oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Sijasikia. Mama Samia oye! Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi oye! Mwenge wa Uhuru oye! Kibaki je? Kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu Sabasaba. Hapa ndio katikati ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya na wageni wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, ni furaha kubwa sana leo tunapokusanyika hapa katika zahanati hii ya Chomete ambayo imejengwa kwa mapato ya ndani. Naomba nichukue nafasi hii adimu kwanza kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tulipo upo mradi wa maji ambao una supply maji katika kata hii ya Sabasaba, ya Misangura na Nkende, ambapo ni mradi mkubwa sana ambao unahudumia kata tatu pamoja na zahanati hii. Lakini barabara zote tunazopita katika kata hii zote ziko katika hali nzuri, na ni fedha ambayo imeletwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Tumpigie makofi tafadhali. Barabara zimejengwa, hazijajengwa? Mashule yanajengwa, hayajengwi? Na huduma inaendelea kusogea karibu na sisi. Kweli si kweli? Hizi zote ni jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wana Sabasaba na Tarime kumwomba Mheshimiwa kiongozi wa Mwenge, unaporudi fikisha salamu za wana Tarime. Sisi wana Tarime tunampenda sana rais wetu kwa maana ameweza kutujulia hali zetu, anahudumia, tunapata huduma ambazo tunastahili katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake. Kwa hivyo kiongozi wa mbio za Mwenge, karibu sana, na ukifika fikisha salamu zetu za dhati kabisa kutoka Tarime. Ndugu wananchi wa Sabasaba, leo tutakuwa na mkesha pale Sabasaba. Naomba tujumuike wote kwa pamoja tusherekee Mwenge unapolala hapa mjini, ili wote kwa pamoja tukeshe pale, na mimi mwenyewe nitakuwepo pale. Hapo vipi? Hapo vipi? Punga mkono namna hii. Mama Samia oye! Kama unasema Mama Samia anatosha, aendelee kuleta pesa hapa mjini, punga mkono namna hii. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kubwa zaidi ndugu zangu, upo mradi mkubwa wa maji ambao unakuja na tayari tumepita pale Kongole, tumeona tenki kubwa linajengwa. Sasa maji machafu ambayo tulikuwa tunaoga na kupata maji vichocho, sasa tutakuwa na tatizo hilo, na hii ni kazi ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Kwa kweli sisi sote tumuunge mkono rais wetu kwa sababu anajua mahitaji yetu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndugu zangu, naomba niishie hapo. Nitapata muda wa kuzungumza na nyinyi kwenye mkesha pale. Karibuni sana.
Tarime mwenye wilaya tunatambua kazi kubwa na kazi nzuri imefanywa kwa namna ambavyo mmeshirikiana, ukiwa mchango wa wananchi uko juu, pamoja na mheshimiwa mbunge na wadau na viongozi mbalimbali pamoja na serikali. Kwa namna pekee kabisa tunatambua kazi kubwa, kazi iliyofanyika ni nzuri, wananchi mmeonyesha uzalendo wa kutosha kabisa. Itoshe kusema mheshimiwa mkuu wa wilaya, ipo sehemu ya marekebisho madogo madogo, tayari Mwenge wa Uhuru umetolea maelekezo, ni jambo la utekelezaji kama ambavyo tumeagizana. Lakini kwa upande mwingine niseme kwa maslahi mapana na kuheshimu mchango wa wananchi, Nguvu yenu kubwa ambayo imetumika, itoshe kusema Mwenge wa Uhuru tunawazindulia mradi ili wananchi waendelee. Asanteni sana, makofi mengi sana, tunawapenda sana ndugu wananchi, asanteni.